Kama trader au wewe mtu ambaye unafanya forex trading kwa muda mrefu, ama wewe ambaye kwa hivi siku za karibuni unatarajia kujiunga na forex au unatamani sana kuifahamu forex, kuna vitu kadhaa ambavyo kabla haujafikiria kuanza kutrade unatakiwa kujua, je, ni sehemu gani ambayo unaweza kwenda kufanyia hii biashara. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho kila mmoja anakijua, ni lazima uwe na wakala au tunaita forex broker. Huyu broker ni mtu ambaye atasimama kati yako wewe na soko la forex. Si unaelewa? Kwa hiyo huyu wewe anakaa kama wakala wako, ni sehemu ambayo unaweza kwenda kufanya deposit na ukafanya withdraw za pesa zako. Kwa hiyo kwa leo tutazungumza ni vitu gani ambavyo utatakiwa kuzingatia sana au utatakiwa kuvitizama pale ambapo unaamua kuchagua ni broker gani ambaye nitaweza kufanya trading naye au ni broker gani ambaye nitaweza kumtumia. So kitu cha kwanza kabisa cha kutizama kabla hauja move kuweka pesa zako, kitu cha kwanza ni lazima utazame authorization au utizame huyu broker amesajiliwa sehemu gani. Kuna sehemu ambazo broker mwingine akikwambia mimi niko registered nchi fulani, lazima uwe na doubt. So nitakupa sehemu ambazo zina uhakika au ukiona broker huyu amesajiliwa katika maeneo haya, basi ujue ni broker ambaye ni very trusted. Sehemu utakuta broker anakuambia nina cheti ambacho kimecertifyiwa na FCA, ujue huyu broker yuko vizuri. Hicho ni cheti ambacho kinatolewa na nchi kama UK. Lakini pia ukikuta broker amesajiliwa na kitu kinaitwa CySEC, hawa ni broker ambao wamepewa vyeti vyao kutoka Cyprus. Lakini pia utakuta broker anakuambia kwamba bwana, mimi nina cheti kutoka ASIC. ASIC hawa ni watu ambao wamesajiliwa katika nchi ya Australia. Lakini pia kuna NFA. NFA ni hiyo, hawa ni broker ambao wamesajiliwa katika nchi ya USA. Kwa hiyo ukikuta broker ana certificate hizo au ana vyeti hivyo, basi ujue huyo ni real broker. Lakini kuna broker ambaye akisajiliwa nchi kama, sisemi kwa ubaya, nchi kama South Africa, mara nyingi sana wanakuwaga na chenga chenga au longolongo nyingi. Lakini hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni lazima uangalie, je, trading cost za broker huyu zikoje? Sawa, trading cost za broker huyu zikoje? Nikizungumza trading cost, nazungumza vitu kama, lazima utizame vitu kama spread. Sawa, je, huyu broker ana spread kiasi gani? Sawa, spread ni ule utofauti wa bei ya kuuza na kununua. So kama ni trader ambayo una experience, utakuwa unajua kabisa kwamba kuna baadhi ya broker wana spread kubwa na baadhi ya broker wana spread ndogo, au wakati wa news kuna broker anatanua zile spread au kuna broker anafanya anakuwa na spread ndogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kutizama sana sana, spread. Lazima uchague broker mwenye spread ndogo. Ni ada. Ninapozungumzia ada, lazima utizame, je, broker huyu ana kosti ambazo hazina msingi, ambazo kwako wewe zitakuwa ni changamoto. Kwa mfano, kuna baadhi ya broker ambao wanachaji ile wanachaji tunaita wanachaji ile trading fee. Yaani kwa mfano unapo place order tu pale pale automatic pesa yako inakuwa charged. Kuna some fee ambayo wanakata. Kwa lazima uangalie, je, broker huyu ana charges kama hizi? Lakini pia kuna kitu kinaitwa swap fee. Swap fee ni kile kitendo ambacho wewe trader utalaza trading yako kwa masaa 24 kwenye trading. Kwa hiyo unaangalia broker, je, swap fee yake ni kubwa au ni ndogo? Kwa hiyo kama mfanyabiashara yoyote lazima uangalie sehemu ambayo ina kosti kidogo. Kwa hiyo lazima utachagua broker ambaye atakuwa na fee ambazo ni ndogo. Na kitu cha kingine ambacho unatakiwa kukitizama wakati wa uchaguzi wa broker, tunaita angalia aina za account. Sawa, au broker huyu ana account za namna gani? Sawa. Kuna account kama tatu au sio nne hivi. Kuna broker ambao wanakuwa na account ambayo inaitwa standard account. Hii ni account ya kawaida kabisa. Lakini pia kuna broker wana account inaitwa cent account au tunaita ile micro account. Hii ni nzuri kwa watu ambao wanaanza. Sawa, ni account nzuri sana. Lakini pia angalia trader kama ana account kama za ECN. Account za ECN hizi ni mara nyingi sana ni kwa wale expertise. Sawa, mara nyingi sana wanazitumia hizi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unatakiwa kukitizama. Lakini pia kitu kingine unatakiwa kuhakikisha kutizama kiwango cha chini cha kufanya deposit. Sawa, Kiwango cha chini cha kufanya deposit au tunaita minimum deposit and maximum withdraw. Unatakiwa kutizama, je, huyu broker ananiruhusu kudeposit minimum ya kiwango ambacho mimi naweza kukimudu? Kwa mfano, pengine broker anaanzia minimum deposit ya dola 1,000. Pengine kwako dola 1,000 ni changamoto, kwa huyo broker wewe kwako hakufai. Lakini ukitizama kuna broker mwingine ambaye minimum deposit yake ni dola 10 au dola 1, alafu ana criteria ambazo hii nimekwisha kuzieleza hapo nyuma kwamba hana fee kubwa, spread ni ndogo, sawa, alafu tena minimum deposit ni ndogo. Kwa hiyo huyo broker automatically atakufaa zaidi.